Naweza kusema hakuna utofauti mkubwa na robo fainali ya msimu uliopita kwa Lunyasi Simba mnyama mwituni, timu mbili zinazowakilisha dabi kubwa ya Afrika, kwa maana ya Simba Sports Club akiwakilisha Kariakoo Derby na Orlando Pirates akiwakilisha Soweto Derby. Walipokosea msimu uliopita, Simba wanapaswa kuboresha msimu huu. Nadhani nafasi ya Simba Sports Club kwenda nusu fainali ipo katika asilimia 50/50. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limetoa ratiba ya michuano ya kombe la shirikisho katika hatua ya robo fainali, ambako wekundu wa Msimbazi klabu ya soka ya Simba wamepangwa na klabu ya Orlando Pirates kutokea pale nchini Afrika ya Kusini. Na kama ambavyo tunafahamu, Simba ataanza kama mwenyeji katika mchezo unaotarajiwa kupigwa tarehe 17 ya mwezi Aprili ya mwaka 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya mchakato wa kuendelea kuulizana zaidi kwa wekundu wa Msimbazi klabu ya soka ya Simba katika mazingira ya wazi ambayo yanaonekana. Na mchezo wa marejeano umepangwa kufanyika kati ya Aprili 24 ya mwaka 2022 katika uwanja wa Orlando Stadium South Africa pale kwa Madiba. Na Simba Sports Club tayari ipo robo finali ya kombe la shirikisho Afrika na watakutana na Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini. Na hii ni kwa mujibu wa ratiba ambayo imetolewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Mara ya mwisho kucheza na Orlando Pirates ilikuwa ni Julai 30 ya mwaka 2019 katika mchezo wa kirafiki ambao Simba walitoka sare kufungana bao 1-1. Na mchezo huo nakumbuka MK14 alikuwa ni sehemu ya wachezaji ambao walikuwepo na bado mpaka sasa hivi wapo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Na kama Simba Sports Club akifanikiwa kuvuka katika hatua ya robo fainali, atakwenda kukutana na mshindi kati ya Al Ittihad ya Libya pamoja na Al Ahli Tripoli ya Libya. Ndio maana mwanzoni nikasema nusu fainali ya Simba ipo katika asilimia 50/50. Walipokosea Simba msimu jana, wanapaswa kuweza kufanya marekebisho ili kuweza kusogea na kwenda mbali zaidi. Uhalisia ni kwamba Simba ina kibarua kigumu sana. Pirates sio timu tu, bali wameongoza kundi, ila pia wao wako bora zaidi katika kombe la shirikisho kwa sasa. Hata hivyo, Simba ikijipanga inaweza kusonga mbele. Kwenye mpira wa miguu, maandalizi mazuri kimbinu na kisaikolojia yana nafasi kubwa zaidi ya kuipa timu ushindi kama itaandaliwa vyema. Siwazuii mashabiki wa Simba kujiwekea asilimia nyingi kuwa wataitoa Orlando Pirates, bali pia na washauri wasijiaminishe sana na kujiamini kupita kiasi au kupitiliza na kuweka neno lazima tutavuka katika hatua ya robo fainali. Pirates ni timu kubwa inayo historia na uzoefu mkubwa wa mashindano ya klabu Afrika, na kubwa zaidi inafahamu fitna za Kiafrika. Mashabiki wanapoweka neno lazima, maana yake presha hiyo itahamia katika vichwa vya wachezaji na inaweza kuathiri ufanisi wao uwanjani. Nadhani imeshawahi kutokea nyuma na kila mmoja ni shuhuda wa hilo. Faida kubwa kwa Simba ni kutokuwa na ugumu katika swala zima la safari na taratibu nyingine katika mechi ya marudiano huko Afrika ya Kusini, tofauti na iwapo ingecheza na timu za kaskazini mwa Afrika au DR Congo. Kuhusu kuanza nyumbani au ugenini, sioni kama ni jambo lenye mchango wowote katika kuipeleka timu hatua inayofuata au kuikwamisha. Ukiwa bora unafuzu tu, iwe umeanzia nyumbani au ugenini. Mfano, Simba alitoa Red Arrows akimaliza ugenini, lakini alitolewa na Jwaneng Galaxy akimaliza nyumbani. Binafsi naitizama hii ni draw inayovutia na ya aina yake kwa timu ya aina yake pia zilizokutana, Al Ittihad na Al Ahli Tripoli. Hii inamaanisha kuwa Libya wana uhakika wa kuingiza timu moja nusu fainali, hivyo hawana shaka kuwa taifa lao litazidi kujihakikishia kuwakilishwa na timu nne kwa misimu ijayo. Kilichobaki ni kila timu kutafuta ufalme wake tu dhidi ya nyingine. Pyramid na TP Mazembe ni mechi ambayo itafanya kigogo mmoja wa mashindano kung'oka na kupunguza ugumu kwa timu nyingine katika harakati za kulisaka taji hilo la kombe la shirikisho. Al Masry na RS Berkane kiufupi ni mechi ya kisasi. Mara mbili tofauti timu za Misri zimelikosa kombe la shirikisho Afrika kwa kufungwa na timu za Morocco. Kwame Peprah, mshambuliaji wa Orlando Pirates, raia wa Ghana. Huyu ndiyo mchezaji ambaye ana magoli 17 kwenye ligi ya ndani kwa maana Afrika ya Kusini. Ni mshambuliaji wa pembeni zaidi, ndiye ambaye mshambuliaji wa kuchungwa sana kwa takwimu na mabeki wa klabu ya Simba katika mechi ya robo fainali. Mwamba ana nguvu na anakimbia, anayeongoza kwa magoli kwenye kombe la shirikisho Ni Bandile Shandu, raia wa Afrika ya Kusini, ambaye ni kiungo mshambuliaji ambaye yeye ana magoli 7 hadi kwa sasa kwenye mashindano hayo ya Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho katika bara la Afrika. Kwa hiyo wachezaji wawili wa kuchungwa ni Kwame Peprah pamoja na Bandile Shandu, wote hawa kutokea ndani ya club ya Orlando Pirates kutokea pale nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Simba wakati wanaendelea kupambana ama kujipambanua, wanapaswa kuweza kuangalia namna ya kuweza kuwachunga zaidi wachezaji ambao wanaweza wakaja wakawaathiri ama kuwaangamiza katika mchezo wao ambao unatarajiwa kuchezwa mnamo tarehe 17 ya mwezi wa 4 ya mwaka wa 2022. Maoni yako pia bana, maana nimejaribu kupita pita pia na kuangalia katika kile ambacho kinazungumzwa, maana unajua kulikuwa kuna taarifa zile kwamba Pablo Franco Martin alikuwa anahitajika pia na klabu ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, na amekataa ofa hiyo kwa sababu bado yuko ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo nadhani hii ni nafasi nyingine ya kuweza kwenda ku prove right Orlando Pirates katika mazingira ambao wao walikuwa wanahitaji huduma, kwamba je, watakuwa wanahitaji mtu sahihi kwa ajili ya kwenda kuwa mwalimu wa kikosi cha Orlando Pirates baada ya kuweza kufanikiwa labda kuwaondosha katika mashindano, ama ni nini ambacho kitakuwa kinazungumzwa katika mazingira ya wazi zaidi. Simba akichanga vyema karata yake vs Orlando Pirates, inawezekana akaenda katika hatua ya nusu fainali na walau kufika katika hatua ya fainali kwa namna ambavyo wanatizama. Yapi maoni yako? Happy birthday kwa wote ambao mmezaliwa siku ya leo, na niwatakie maisha mazuri zaidi katika maisha yenu ambao mnaendelea kuyafanya. Lakini kiufupi kwamba mnyama ana kazi nzito zaidi dhidi ya Orlando Pirates. Wewe una maoni gani? Niachie maoni yako hapo chini, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Musa Nkoningo.